Hakika kabisa ligi kuu kama alivyosema Tanzania ni miongoni mwa ligi unapozungumzia 10 bora zile za Afrika, sisi tukiwa nafasi ya 8, na kwa ufadhili huu unaokwenda tutazidi kuwa tunakwenda nafasi zile za juu. Unaweza ukaja ukasikia sisi tuko nafasi ya pili au ya tatu, maana mzigo huu sio wa kawaida. Nimeambiwa ni bilioni 2.5 kabla ya VAT. Sema kweli NBC tunawapongeza sana. Lakini tusiwapongeze tu NBC, tuwapongeze na TFF, kwa sababu bila ya kazi nzuri ya rais wa TFF Wallace Karia, makamu wake Athumani Jumanne Nyamlani, katibu mkuu Wilfred Kidao, na watendaji wote wa shirikisho, lakini vile vile bodi ya ligi, mtendaji wake Almas Kasongo, mwenyekiti wake Mzee Steven Mguto. Hakika nyinyi ni watu wa kipekee na mnaupeleka mpira wetu kule tunapotaka. Hongereni sana. Sasa mimi nisimalize maneno, rais wa mpira kutoka shirikisho la kandanda la Tanzania TFF Wallace Karia, njoo uzungumze na hadhara.
Ndugu yangu Sabi, mkurugenzi wa benki ya NBC, kaka yangu Malekano, mwenyekiti wa bodi, ukiongozana na wajumbe wako wa bodi, makamu wa kwanza wa TFF Athumani Nyamlani, makamu wa pili na mwenyekiti wa bodi ya ligi kaka yangu Steven Mguto, katibu mkuu wa TFF ndugu yangu Wilfred Kidao, wakurugenzi wa NBC mlioko hapa, wakurugenzi wa TFF, wachezaji wa zamani wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara pamoja na timu ya taifa, wageni waalikwa, wakiwemo viongozi wa vilabu vya Ligi Kuu za Tanzania ambao wamewakilishwa na wajumbe wa management committee ya bodi ya ligi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kukutana hapa katika tukio hili muhimu na la kihistoria kwa maendeleo ya mpira wa miguu nchini Tanzania, hususani ligi yetu kuu. Hili ni tukio la kihistoria kwa vile tunashuhudia kutiwa saini kwa mkataba wa mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya Tanzania, title sponsor, kati ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na benki maarufu na kongwe nchini Tanzania, NBC Bank Limited. Kwa maana ya tukio letu hili la leo, maulimi yenu yalizoea kutamka Vodacom Premier League. Kwa hiyo rasmi leo baada ya kutoka hapa itakuwa ni NBC Tanzania Premier League. Waandishi wa habari walikuwa wanasumbua, wengine kwa nia njema kabisa kwamba ligi imeanza wiki moja iliyopita haina mdhamini, lakini tulikuwa tunafanya mazungumzo na mazungumzo yana michakato mingi. Hatimaye leo tumekutana hapa, kile kitendawili kimeondoka. Kwa nini NBC tuko nao hapa? Kwanza ni mlolongo wa matukio ambayo tumekuwa tunaongeza wadau mbalimbali kwenye mpira wetu wa Tanzania kutokana na mabadiliko ambayo tumefanya miaka minne iliyopita na ambayo tunategemea, tumedhamiria kuyafanya kwa miaka mingine tutakapokuwa chini ya uongozi wangu.
Tumeaminiwa, tumepata Vodacom na Azam amekuwepo na sisi kipindi cha nyuma, lakini mwaka huu tumeingia naye mkataba ambao ni mkubwa, na leo tunaingia mkataba mwingine kwa sababu tumeaminiwa, tunasimamia vizuri rasilimali fedha ambayo inaletwa kwa ajili ya kuendesha timu. Kusimamia vizuri ni kwamba tunapeleka katika maeneo yale ambayo tumekubaliana na yanastahili kwa ajili ya maendeleo ya mpira, na ndio maana ligi yetu wakati tunaingia miaka 4 iliyopita ilikuwa si chochote si lolote, mbali ya uwekezaji mkubwa uliokuwa unafanyika pia nyuma, lakini tumekuwa nafasi ya 8 kwenye ligi zetu za Afrika. Lakini pia kwenye performance ya ligi yetu na timu zetu kwenye mashindano ya Afrika imesababisha sisi tumekuwemo ndani ya zile nchi 12 ambazo zimepata nafasi za ziada kuliko nchi nyingine zote 52. Niwapongeze benki ya NBC chini ya mkurugenzi mkuu ndugu Sabi kwa kuwa wadhamini wakuu wapya wa ligi yetu, hivyo kufanya kazi na TFF pamoja na bodi ya ligi kuu ya Tanzania TPLB, chombo ambacho tumekipa mamlaka ya kuendesha na kusimamia ligi yetu. Hili pia ni ambalo linaleta ufanisi mkubwa tu. Bodi inasimamia ligi zake zile kuu tatu. Sisi kama TFF ni wasimamizi sera na maendeleo. Kama alivyoongea mkurugenzi mkuu, mkataba huu ni wa miaka 3 na mwaka wa kwanza tunaanza na shilingi bilioni 2.5 bila vati, lakini kutakuwa na ongezeko kwa miaka inayokuja kwa sababu kutakuwa na mazungumzo yatakayo yanaendelea. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mkataba wa kwanza mnono kwa title sponsor toka tumeanza kwa ligi kuu yetu. Wakati naomba ridhaa ya kuongoza, nilitaja vipaumbele vyangu 11 Career First 11 ambavyo baadaye tulibadilisha vikawa mpango mkakati. Moja ni vipaumbele hivyo ni maendeleo ya ligi yetu, ligi zetu ikiwemo ligi kuu. Nyinyi ni mashahidi kuwa ubora wa ligi hiyo umezidi kuimarika, lakini pia imekuwa na thamani kubwa ligi yetu kwa ukanda wa kusini mwa Sahara. Bila shaka ni ligi yenye thamani kubwa ya pili ukiondoa ligi kuu ya Afrika Kusini. Hata wachezaji wa zamani ambao wako kwenye makundi tofauti, kuna ambao walicheza ligi, mzee wetu Sande na Kibadeni, wakati huo ilikuwa haina wadhamini, lakini Lunyamila, Mwameja walicheza wakati ligi imekuwa na udhamini. TBL, Voda. Tulianza na udhamini, kila klabu ilikuwa inapata shilingi milioni 7. Lakini sasa hivi ukipiga hesabu, vilabu vyetu vingi vinapata zaidi au karibia milioni 500. Tutapiga hesabu, itaongeza na hii itakwenda milioni 500. Wakati udhamini wa kwanza unaingia wa ligi kuu kwa title sponsor, madhumuni makubwa ilikuwa kusaidia usafiri wa timu kwenda kituo kingine kucheza mechi zake, na hakukuwa na tatizo tena la timu kutoshindwa kufika kwenye kituo kwa sababu za kushindwa kumudu gharama za usafiri. Sisi kama TFF hatujabadili kitu, Sehemu kubwa ya hela hii itapeleka kwenye vilabu itakuwa ni sehemu ya usafiri, kwa sababu tayari sehemu ya mishahara ishakuwa covered. Lakini pia kutokana na utawala bora, bado club licensing inahitaji vilabu vitengeneze taarifa financial statement ambazo zimekaguliwa, na hilo ni sharti ambalo ni waahidi tu ndugu zangu NBC, tutalifuatilia sana kwa karibu. Na hata sasa hivi hela hizi zinaingia moja kwa moja bodi ya ligi, halafu ndo zinagawanywa. TFF sisi ni wasimamizi na waangalizi tu wa hizo hela. Beneficiary wakubwa ni vilabu. Tumeshawapa mafunzo watendaji wao wakuu na wahasibu wao jinsi gani ya kuweza kusimamia hela hizi na kutoa ripoti. Na kwa mikataba ule wa Azam, sehemu ambayo ripoti itakuwa haikukidhi, kila mwezi tunapata zile hela kutoka Azam. Kwa hiyo huwezi kupata ya mwezi mwingine kama hukukidhi yale matakwa. Lakini pia tutaweka mechanism ya jinsi gani ya hela nazo za NBC zitakavyokuwa, kwa sababu mkataba utakavyozungumza jinsi ambavyo tutakuwa tunazipokea. Niwahakikishie wenzetu wa NBC kwamba hamtajuta kuwa pamoja na TFF kusimamia mpira wa nchi hii. Kwa upande wa klabu za ligi kuu, kimsingi udhamini huu umewalenga ninyi, kwani fungu kubwa litakwenda kwenye klabu kama nilivyoongea, lakini vile vile sehemu ya utawala bora, good governance, fedha za udhamini mtakazopokea lazima muwasilishe matumizi yake kwa utaratibu ambao umekuwepo. Tutaendelea kufanyia kazi eneo la waamuzi kuhakikisha kwamba tunatengeneza waamuzi bora, lakini na maslahi yao tutayarekebisha. Bado tuko kwenye mazungumzo kuangalia jinsi gani tutakavyoboresha masuala ya waamuzi. Na kawaida yangu nikisimama hapa, kama nilivyosimama wakati wa mkataba wetu na Azam, nilisema kwamba tutakuja tena kusimama hapa kusaini mkataba mwingine kwa ajili ya ligi zetu. Niwahakikishie pia kwamba muda si mrefu tutakuja tena kusimama hapa kusaini tena mkataba ambao utaangalia maeneo mengine ya ligi yetu. Bodi ya ligi imepewa uwezo, imewezeshwa, ina wataalamu wa kuhakikisha inasimamia rasilimali fedha hii pamoja na ufuatiliaji, na malipo yote tumeelekeza yafanyike kwa kutumia mtandao, online payment, kama ambavyo TFF tunafanya, na kupunguza malipo mengi yanayofanyika kwa kutumia cash ili kuondoa vishawishi. Nimalizie kwa kuishukuru serikali yetu ya Tanzania kutengeneza mazingira mazuri, lakini kwa kuwa pamoja na sisi kwenye usimamizi wa mpira huu kwa kupitia wizara yake ya michezo na BMT kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kutusaidia sehemu ambayo tunaona kwamba tunastahili. Lakini pia tutaendelea kushirikiana na wadau wengine, wadhamini, taasisi mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa miguu. Niombe wadau mbalimbali ambao tutakuwa tunashirikiana nao kwenye kuendesha ligi yetu kuu hii waweze kutusaidia kuwaheshimu wadhamini wetu, kuhakikisha wanapata mileage kwa thamani ya fedha yao. Na vilabu mtusaidie hilo, wenye viwanja wamiliki mtusaidie kuhakikisha kwamba angalau tunakuwa na matangazo ambayo yanaheshimu mikataba ya wadhamini wetu wote ambao wanaleta hela kwenye mpira huu, ikiwemo vilabu, TFF, kwenye timu ya taifa na kwingineko, ili waweze kuona thamani ya hela yao na kuweza kuwekeza zaidi. Lakini pia fedha inayopatikana kwenye mpira wa miguu itumike kwenye mpira wa miguu kuhakikisha kwamba inaleta maendeleo ili tuweze kufikia malengo yetu. Baada ya kuzungumza hayo, mimi nitamke rasmi kwamba kuanzia leo ligi yetu kuu ya Tanzania itaitwa NBC Tanzania Premier League. Asanteni sana.
Asante sana Rais wa mpira.